Pamoja na wanamedia, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Kwanza tunataka kukubaliana ya kwamba siasa kuna kukosoana. Na kukosoana inamaanisha kwamba nakukosoa mrengo wako na unakosoa mrengo wangu. Hiyo ndio siasa. So tujaribu kuacha matusi, lakini kukosoana kubali tu ukosoe kiongozi wako. Kuna vitu ambayo nataka kugusia. Karibu 8 hours ago tuliona kwamba Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o, waziri wa fedha wa Jamhuri wa Kenya, sasa anatulazimishia ile ushuru ambao watu walifanya maandamano karibu mwezi 5 imepita, sasa wanataka kurudisha kibackdoor. Tunataka kukumbusha Mheshimiwa John Ng'ong'o ya kwamba ni nyinyi wakati ambao mlikuwa mna discuss hiyo mambo ya budget katika kwenye bunge la kitaifa, we mwenyewe ulikuwa unashutumu Mheshimiwa Rais ya kurundika ushuru kwa Wakenya. Ni nini umeona? Ama ukiwekwa hapo sasa umesahau ya kwamba kuna Wakenya nyuma yako. Tunataka kukumbusha kwamba ukiwekwa kwa niaba ya chama, sisi kama wananchi hatukuli chama cha ODM. Pili, hatukuli kwa milango ya William Ruto. Tatu, sisi hatutakubali kulipa ushuru kwa mambo ya pads na mambo ya pampers ya watoto. Ni uchungu ya hali ya juu. Hebu kumbukeni nyinyi kama Wakenya ambayo ni ngumu kupata pesa ya pampers. Sasa akina John Mbadi sasa wanataka kutax pampers ya mtoto. Alafu tena waweke ushuru katika mambo ya pads. Sasa ni haja gani tukuwe na Kenya? Baadaye tusonge mbele kama taifa, tunarudishwa wakati wa kina shosho yetu ambao walikuwa wanatumia nguo na mattress. Hapo ndio nia ya kina John Mbadi. Na hiyo ndio nia ya kina hii serikali ambao wameungana, sijui broad based government. Mandugu yangu, tukubali ya kwamba serikali hii haina cha Mkenya, iko katika njia ambayo ni wabwenyenye ndio wanatupora. Na haya ndio vitu watu walifanya maandamano. Haya ndio vitu Gen Z walipinga. Haya ndio vitu Wakenya tulikataa. Ujiulize, leo hii kuna Pampers hadi ya 15 bob. Leo hii kuna Pampers ya 20, kuna Pampers ya 30, kuna Pampers ya 40. Hiyo ni piece moja. Alafu waweke ushuru upate ya kwamba Pampers ilikuwa inaanzia 40 ama 50. Wewe uta afford, wewe ni mtu ambaye kawaida. So hayo ndio vitu ambavyo tunafaa kuzungumzia hapa Kenya. Si kufuata viongozi ya kwamba mwingine sio ameenda kuanguka, tuzungumzie sisi wenyewe. Hatutamruhusu Mheshimiwa John Mbadi. Kama unatumikia ODM, ambia ODM. Wananchi wa Kenya watumikie ODM. Tunataka usawa. Jinsi alivyopinga kama ni mbunge mteule kule bungeni, pia sasa hivi pia apinge. Hakuna Mkenya ambaye amemtuma John Mbadi kwa niaba ya wananchi kuweka ushuru kwa mambo ya pads ya wanawake. Hiyo tunakataa. Hiyo tukuturudisha wakati wa enzi wa kina shosho yetu. Hatutakubali. Lazima tu focus kama nchi. Badala government ya Kenya asaidie wananchi kupata hizi pads ya wanawake kwa njia rahisi, sasa wanaweka ushuru. Then ukikuja hapa unaambia mambo ya Raila Odinga. Ukikuja hapa unaambia mambo ya William Ruto. Bwana, tuanze kufocus kama wananchi ya kwamba serikali hii pamoja na wale marafiki zao ambao wameungana katika kwenye serikali hii, hakuna cha Mkenya. Anza kujua ya kwamba lengo ya serikali hii yote na marafiki zao ni kukula we Mkenya. We ndio kitoweo, we ndio nyama yao. Wakati we unakula nyasi, wao wanakukula kwa sababu ni nyama. Hiyo ndio wanataka. So lazima tu focus kama wananchi. Ni uchungu wa hali wa juu ya kwamba waliopinga budget ya serikali sasa wamewekwa katika kwenye ofisi wanakubali. John Mbadi alikuwa kwa bungeni akipinga masuala ya ushuru. Ni nini imebadilika kwa John Mbadi? Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza kama Mkenya. Pili, ukisema kwamba pesa inalala Queen Homa Bay, wakati ameweka ushuru kwa pads, ameweka kwa Pampers, amewekea watu wa Central ama amewekea watu kila Mkenya? Swali ametuwekea sisi wote wa Kenya. Lazima tukomeshe siasa ya unyanyapaa, siasa ya ujinga, siasa ya ukiritimba na siasa ya hooliganism na ujinga zoom. Kwa sababu hizi ni mambo ndio yanatukula wa Kenya. Saa hii tuna focus na maisha yetu. Mwingine atakuja tuambie sio, my friend, wacha kufocus Raila Odinga atasimama. Wacha kufocus jinsi Ruto atashinda. Hizo ni kumbavu. Wakati imefika hao waizi wote waondoke mamlaka waende. Waafisi wamekutana. Wewe uko wapi? Tangu Raila Odinga support ndugu yake mkubwa, ni nini wewe umepata? Tangu William Ruto apeane waziri katika kwenye ODM, ni nini tumepata? Ujiulize, hakuna. Saa hii wanaleta ushuru mpya, wewe unapiga kelele hapa. Hatupigi kelele kwa sababu hatutaki baba, hatupigi kelele kwa sababu hatutaki Ruto. Tunataka yale Ruto alituahidi. Huyu ndio Ruto mmoja alituambia akichaguliwa ata make sure maisha ya Mkenya iko sawa. Lakini leo hii wanatuambia nini? Yale aliyesema ni imekuwa by time naenda wape, sijui nikwambie nini bwana. Ni nini time gani unataka kupewa? Time gani unataka kupea Ruto? Unajua tukue focus bwana. Wacha kuongea kama mtu hana nguvu ya uzazi bwana. Unajua kuna wengine.
Nguvu ya uzazi. Bwana, wacha kuongea kama mtu hana nguvu ya mzazi bwana.
Wewe si umekuja sasa hivi watu wakiongea.
Lazima tuangalie serikali.
Hiyo meno yake itapigwa ngumi.
Mtu ambaye uko na miaka 2.5, bwana Spika na wabunge wenzangu, wewe ni kijana, uko na miaka 30 hata nikiangalia.
Oda wewe.
Unatupigia kelele bwana, umekuja sasa hii.
Bwana tulia.
Hii hazira.
Wewe Mkisii.
Mtu ambaye ako na miaka 30 kama mimi, bwana Spika, anaongea tupe Ruto ambaye ni bilionea time. Time mtoto wake azidi kununua matatu aweke barabara. Wewe una nini?
Miaka 3.
Hauna nguvu ya kiume, hauna kazi, hauna girlfriend, hauna hata sugar mami. Unatuambia tupe Ruto time. Time ya kufanya nini? Ya kuibia Wakenya. Bwana, tu focus na maisha yetu. Tunampea Ruto time wakati anaweka ushuru kwa pads. Inamaanisha leo ukipata mtoto, mwanao hatakuwa na pampers. Then unaniambia nipe Ruto time ya ujinga.
Huo ni shoga.
Usizae kama una pesa.
Tena acha ufala.
Usizae kama una pesa.
Mheshimiwa Spika, protect me, Mheshimiwa Spika.
Wa Raila.
Protect me, Mheshimiwa Spika, protect me.
Oda, oda.
Unajua sometimes sitaki kutumia lugha mbaya lakini wananisukuma, Mheshimiwa Spika.
Ukimalizia. Ukimalizia, ukimalizia.
Protect me, Bwana Spika. Nataka kusema hii, Mheshimiwa Spika. Lazima tuwache mambo ya ushoga. Ukisikia mtu ambaye anasema tupe Ruto, Mheshimiwa Ruto time, huu ni ushoga. Asai hiyo ni nitasema.
Mr.
Oda, oda, oda.
Kwa sababu Ruto hakuna vile tunapea Ruto time wakati anaweka ushuru kwa pads.
Bwana wewe bwana. Wewe umekuja sasa hii na
Wakati Ruto tunampea time anaweka ushuru kwa pampers. Wakati imefika sisi kama Wakenya tusimame kwa niaba yetu kama Wakenya ili tukomeshe mambo yenye paa.
amekuja mambo ya Ruto.
William Ruto, John Mbadi waende nyumbani. Raila Odinga sio waziri. Raila Odinga sio waziri.
Na leo umeongea kama watu 9.
Hapo tumesema kweli. Raila Odinga sio waziri. Alipewa John Mbadi kazi ya kufanya.
Ah, wacha kuniita Makena.
Alipewa John Mbadi kazi ya kufanya. John Mbadi atufanyie kazi. Raila Odinga sio waziri hapa Kenya. Ukipewa kazi kama waziri, tekeleza jinsi ulipewa.
Mimi nitakupiga ngumi.
Nini? Oda, oda, oda kidogo.
Wacha mambo.
Tulia. OMOSH tulia. Kuja useme nini nakuuma.
Mr. Speaker,
Uko na tulia, tulia.
Mr.
Tulia. Yes.
Speaker, hii ni bunge. Yes. Na mimi nilipigania hii bunge kukua hapa kuwa.
Swali yako ulikuwa na Alienda hatukukuona bwana.
Ulipigania ulifanya nini?
OMOSH, Mr. Speaker, kusikia mimi
Wacha kuniita. Umoja nimekukua
Ah, ulikuwa na point yako ilikuwa kwa huyo ama ilikuwa kwa nani?
sijaikosea mtu hapa. Ilikuwa kwa huyu, mbona yeye ananipoint?
Wewe sema point yako kwanza.
Haya, wewe uliza huyu.
point yako.
Sema.
Point yangu ni hii, Mr. Speaker.
Very good.
Huyu ni mbunge ambaye anaongea kwa hii floor.
Mupunge.
Anajua kwamba mtu akipewa uongozi inamaliza according to the constitution of Kenya ni 5 years.
Wanaongea Kiswahili hapo ushikwe bwana.
Sasa yeye akisema hao ni waizi watoke, si ampee muda mpaka 2027 tupige kura, kama hamtaki atoke.
Peleko jenga huko. Kwenda huko.
Sasa nani OMOSH
Wewe ni shoga, wewe ni shoga.
wewe OMOSH.
Wewe ni shoga.
OMOSH acha kutumia lugha.
Oya, endeni. OMOSH, mshaongea.
Ndio
OMOSH.
Ha?
utaona.
OMOSH, nyinyi mshaongea,
Anakuwa.
Ndio utaona.
mtu wache sisi pia tuongee.
Sasa ni amekuja saa hii, sasa mnyamaza tu.
Oya buda, oya buda. Oya.
Tulia. Sawa.
Hiyo swali yako mzuri ushauliza.
Si umemaliza?
Simupigane pale nyuma. Ama uwanja iko tu hapa kwa kamera.
Ona, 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 ona.
Simupigane pale.
Sawa. Mheshimiwa Spika, nikimalizia nataka kusema hivi.
Waoga nyinyi.
Unajua wakati mbunge mwenzangu ananiambia nimpee mtu time. Huyu ni mke ambao ameoleka mahali. Hakuna dalili hata kutema mate. Baada anararua meno jinsi ilivyo. Alafu unaniambia tumpe nafasi gani? Ruto anafaa kutoka ofisi juzi, si hata leo juzi. Ruto ana deliver uongo na kipindi na kutenga. So Ruto hafai kupewa mamlaka. Na wale watu ambao wanasema Raila Odinga, ambia mbunge wako na governor. Pili, ambia waziri, tuko na John Mbadi, Ali Hassan Joho, Oparanya na Wandayi. Wafanye kazi walipewa, wasibebe, wasipee Raila Odinga mzigo. Watu tadili lao, ndio maana deal na John Mbadi ndiye ameleta ushuru, si Raila Odinga. Kila mtu afanye mkazi jinsi ampea, akishindwa aende aoshe vyombo kwa mlango ya mama yake.
Ndio hiyo. Aenda oshe vyombo.
Leo umeongea vizuri.
Leo umesema aenda oshe vyombo.
Nilikuwa nafikiri tutakupiga, kumbe hatutakupiga.
Then upewe huyu mtu Ruto aongee.
Haya.
Umetuacha kwa.